Mungu awabariki. Nimeona watu wengi wameniuliza kuhusu hiyo tarehe 23 na ni mtumishi gani yule wa Mungu ambaye alisema hayo maneno na kutoa nabii. Ni mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Brother Joshua, ni wa South Africa. Ile speech aliyokuwa anaongea ilikuwa ni speech ya Kiingereza. Kwa hiyo sisi lugha ya Kiingereza wengine haipandi vizuri, lakini anavyodai kwamba alisikia sauti akiwa kwenye maombi. Waliosikiliza vizuri nadhani alisikiza kwamba alikuwa kwenye maombi, anasema sauti ilimwambia, "Nitakuja kulichukua kanisa langu kati ya tarehe 23 na tarehe 24." Kwa hiyo sasa watu wakawa wananiuliza kuna ukweli gani ndani ya huo hiyo. Sasa mimi sikuwepo wakati anaomba, na hiyo sauti mimi sikuisikia, yeye ndio alosikia. Lakini mimi ninachoweza kusema tarehe 23, mimi ninachoweza kuwaambia watu ambao mmekuwa mkinifuatilia mara nyingi, bwana, tujiandae, sababu tunachojua kwamba unyakuo upo na Yesu atanyakua kanisa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukwambia bwana, wewe jiandae, tutubu, si tujenge uhusiano wetu vizuri na Mungu. Kama hiyo tarehe 23, kama ni Mungu kweli kamwambia, ni Yesu kamwambia, sawa. Kama ni yeye mwenyewe ni mawazo yake na hisia zake, sawa. Lakini ikitokea isipotokea, sisi tujiandae tu, kwa sababu hata isipotokea, lakini tunajua kwamba unyakuo wa kanisa upo na Yesu Kristo atalinyakua kanisa. Lakini kuhusu tarehe 23, mimi kusema kwamba hiyo tarehe 23 kutakuwa na sherehe za Kiyahudi. Kuna sherehe moja inaitwa sherehe ya matarumbeta. Hiyo sherehe kibiblia imebeba unabii kuhusu unyakuo, kwa sababu Wayahudi wanaamini kwamba katika sikukuu ya kupiga matarumbeta ndipo Bwana, ndio siku ya Bwana, na Bwana ndo atakaposhuka ili kufanya pia upatanisho. Kwa hiyo hiyo ndo mimi inayonipa wasiwasi, lakini sitaki kuweka garanti moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea au isipotokea, okay fine, lakini cha msingi ninachowahusia watumishi wa Mungu na watu mnaosikiliza ni kwamba sisi tujiandae, kwa sababu ukiangalia tarehe 23 pia inasemekana UN Israel inaenda kusaini mkataba wa amani. Sasa mkataba wa amani jamani, si ndio lile lililoandikwa kwenye kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 mstari wa 27? Sasa kama kaenda kusaini mkataba, maana yake ni miaka 7 ziki inaanza kuhesabiwa. Kwa hiyo hapa sipo kwa ajili ya kukutisha, nipo kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba tujiandae tu, tujiweke tayari, kwa sababu Yesu hakututisha. Alituambia tujiandae na tujiweke tayari saa yote tusiwezani Yesu anakuja. Kwa hiyo mtumishi anaitwa Brother Joshua. Kwa hiyo mtakaofuatilia, ingieni YouTube, interview alikuwa anafanywa na wadada wawili, mtaiona pale. Black imetrend sana YouTube, lakini maoni yangu kwa mlio niuliza, tujiandae, tukitokea sawa, isipotokea sawa, sisi tuendelee kumtumaini Yesu na kumwabudu, tujenge uhusiano wetu mzuri na Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo awabariki. Hayo ndo maoni yangu mimi kuhusu hiyo tarehe 23 Septemba Disemba. Mungu awabariki. Hiyo tarehe 23 Septemba. Kwa hiyo ikitokea isipotokea, sisi cha msingi tujenge uhusiano wetu mzuri na Mungu. Kwa hiyo mimi sina comment yote juu yake, kwa sababu nilichokuja kugundua pia kingine, ameamsha akili za Wakristo wengi walikuwa hawajajiandaa. Nilivyoona wengi walivyo comment, inaonekana kabisa watu walikuwa hawajajiandaa na bado hawajajiandaa kumpokea Yesu. Kwa hiyo tujiandae, tutubu. Mungu awabariki.